Hali gani na hujambo msikilizaji, karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu, simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha ambaye tumekuwa naye wiki kadhaa zilizopita. Katika sehemu zilizopita Bwana Elias amekuwa akiendelea kutusimulia mambo kadhaa ambayo amekuwa akiyafanya wakati akitumikia ulimwengu wa giza kabla ya kumfahamu Yesu Kristo na kuokolewa naye. Leo hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yake, na sehemu ya 7 iliyotangulia Bwana Elias ametueleza kule alikofika kuhudumia watu ambao walikuwa wakihitaji msaada wake kupitia nguvu za giza. Kimsingi ni kwamba Bwana Elias amekuwa akiwahudumia kwa hivyo hapa hapa ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Na ametueleza mambo mengine mbali na huduma, jinsi alivyokuwa akiyafanya katika ulimwengu wa giza sehemu mbalimbali alipokuwa akialikwa, na hata katika zile sehemu ambazo walikuwa wakikaa kwa ajili ya kujadili ajenda mbalimbali ambazo wanataka kuzitekeleza kwa muda fulani. Na hii leo tunaendelea katika sehemu hii ya 8, ambapo hii leo Bwana Elias anaenda kutueleza zaidi kuhusiana na vile vitu muhimu ambavyo wachawi wamekuwa wakivichukua kwa mtu, yani binadamu, kwa ajili ya kuweza kumroga na kumfanyia masuala mengine ya kishirikina. Na Bwana Elias anatueleza kuwa vitu hivyo ni pamoja na nywele, kucha, nguo ama kitu kingine chochote ambacho mtu huyo anakitumia. Lakini Bwana Elias anatueleza pia kuwa katika mwili wa binadamu kuna viungo muhimu ambavyo viungo hivi vinaweza kuamua hatima ya maisha ya mtu. Lakini pia hata wachawi nao katika nguvu zao za giza wanavitumia viungo hivyo hivyo kuvitumia kwa ajili ya kuweza kuharibu hatima ya maisha ya mtu fulani. Hasa anatueleza kuwa ni kitovu. Mara nyingi vitovu hivi vinapokatwa kwa mtoto mchanga, basi wachawi huvichukua na kuvifanyia manjonjo yao na hatimaye kujikuta wakiharibu hatima ya mtu huyo. Je, wewe kitovu chako kilichukuliwa na nani? Basi ungana nasi katika mfululizo wa simulizi hii leo na hata tamati yake. Jina langu naitwa Bosco Robert. Karibu.
Unaona mgomba unapobeba ndizi ile, sijui analiita nini lile ambalo linakuwa liko mbele lile. Yaani unaona mgomba si watoto wanaanzia mfano hapa hili la huku mbele ambalo
Kwenye mkungu wa ndizi lile lidude la mbele lile kama tunda fulani hivi
hilo nalo lina mambo makubwa sana.
linatumika kufanyaje?
Lile linatumika kwa mazingira, na ile tuseme kwamba ni dawa ambayo inaweza ikafunga maisha ya mtu, na ni dawa ambayo inaweza ikafunga kizazi cha mtu maisha yote. Ila nilivyozungumza kwamba kitu kimoja hakiwezi kikamaliza tatizo, huwa kuna nguvu vinasapotiana. Kwa hiyo litachukuliwa lenyewe, kitachukuliwa kitu kingine, kitachukuliwa kitu kingine, basi linachanganywa, inasagwa na kuwa dawa. Na vile vile linatumika hata lenyewe kwenye masuala ya utajiri. Mfano, kuna ndagu moja ambayo mimi nilitoa kwa mtaalamu mmoja mwenzangu. Sisi tulikuwa tukikutana, tunakutana, tunaanza kupeana shule. Ile ndagu ilikuwa inahusiana na, najitolea mfano, mimi ninahitaji utajiri, natafuta mwanamke yoyote, ninamtongoza, nikishamaliza tunaenda naye polini. Swala litakaloenda kufanyika kule, kuna dawa ambazo, kuna miti fulani ambayo kuna miti wanaoita mwihunge, Wasukuma wanaita mwihunge. Ile miti inapatikana sehemu za ukivuka maji maji huko Rubondo Rubondo, kwenye hifadhi huko. Ile miti ukishaipata, natakiwa cha kwanza mfanye zinaa na yule mwanamke uliyemchukua. Kishamaliza kufanya zinaa pale, yale mambegu yenu yale mnaipaka ile miti, alafu mnaianika tumboni, mmelala mkiwa uchi. Nayo hiyo ni ndagu ambayo ilikuwa inawapa watu utajiri. Mkishamaliza mnatakiwa mtwange mkiwa uchi, muende muenda na kinu, mnaitwanga ile dawa mpaka ilainike. Namaliza tena mnalala wote mkiwa uchi, mnaanika matumboni kwenu. Namaliza tena mnaisaga mkiwa uchi wote wawili. Mkishamaliza tena sasa, mkishatoka kule mmegawana kila mtu njia yake. Lakini hatua ya mwisho mkishamaliza kuisaga, natakiwa tena mtende kwa ajili ya kuipaka mara ya mwisho. Kwa hiyo ile nayo ilikuwa ni ndagu. Ile dawa ilikuwa na Ina nguvu sana. Ukishatoka kule, kila mtu atatafuta hilo nanili dude la mgomba hilo, analisaga, anachanganya kwenye ile dawa. Anatafuta papai dume ambalo halizaagi. Maana yake sasa mlichokitenda kitendo kule, hakuna atakayebeba mimba hata mmoja, wala hakuna atakayezaa kwa mwanamke, wala hakuna atakayezalishwa. Na kitu ndoa hakipo, ni utajiri wa hivyo hivyo ambao hutakuwa na mtoto wala mke. Na ndani ya ule utajiri, kwa ndugu zako utakuwa na roho mbaya, hutasaidia hata mmoja. Utakuwa ni mali ya kula wewe na watu tu wengine kwa anasa, ila utakuwa ni tajiri sio wa kawaida.
Na huyu mwanamke uliyefanya naye hicho kitendo mtakuwa pamoja au kila mtu ataenda maisha yake?
Yani kila mtu, yani mkishamaliza hapo, kila mtu ataangalia njia zake.
Na ile dawa inaitwaje? Huo mti huo sasa ambao unafanywa hiyo kazi mazoezi.
Niseme hiyo ni mizizi ambao wanaita mwihonge kwa Wasukuma, ila kwa lugha ya Kiswahili siwezi ikautafasiri kwa kweli. Kuna mti mwingine upo, hata ndege wakitua pale wanakauka. Mnyama akipita maeneo yale anakauka. Maana ni mti hatari sana, na wenyewe uchumaji wake wa ule mti. Yani unapoenda mahali pale ujihakikishe kabisa hujatenda zinaa yoyote. Alafu ukikuta ule mti ukikupenda, unakuta yani kuna vigeregere vinapigwa pale.
Ni kama mti au ni kama mmea fulani ambao unatunda kwa chini, unaweka tunda kwa chini au ni unakuwaje huo?
Yani ni mti lakini unakuwa na matunda.
Unaweka matunda kwa juu, yani juu yake. Kwa hiyo na wenyewe uko kwenye hifadhi, unapatikana kwenye hifadhi.
Huko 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 tu kwenye hifadhi.
Kwa hiyo huo wenyewe unasema kwamba ndege wakikaa pale wana
Hata mtu anayeenda pale anatakiwa aende na mbuzi mweupe, aende na hawa njiwa weupe. Manake akienda mahali pale aende na maziwa na asali akatambikie. Akishafika pale anatambikia, akishamaliza kutambikia, yani anapotambikia yuko uchi mnyama. Akishamaliza anapoenda kukata yale magogo asipumulie hapo, na lile gogo likianguka likajifunika alifai mpaka ukilikata likaanguka likajifunua, ndio linalofaa. Wanaita nyangala, mnyangala.
huo mti.
Wanauita mnyangala. Una thamani kubwa sana, wanaununua kwa hela kubwa sana. Ni mti unaofuatiwa na mti unaoitwa kishinda uchawi kwa gharama kubwa, na ndio miti inayotumika hasa hasa kwa Waha na Wasukuma, manake ni miti yenye nguvu sana. Na ile miti wakati mwingine unaweza ukaukuta umebadilika, umekuwa unalia damu, manake ni miti tuseme imekaliwa na majini ya kimila ambayo yamekaa kwenye ukoo, manake ni asili sasa yaliamua kujipandikiza kwenye miti ili yafanye nguvu fulani, yani yainue ufalume ule kwa nguvu fulani. Kwa ule mnyangala nao ni hatari, manake ule mnyangala unaweza ukauamrisha kitu chochote. Vile vile kuna mti mwingine ambao watoto wa waganga wengi huo wanapewa kulisishwa na unawapa nguvu, na ule mti huo unatolewa sadaka, yani ile dawa ikitengenezwa huwa inatolewa sadaka, wanaita Wasukuma wanaita ibelambasa. Sasa kwa Kiswahili siwezi kufafanua vizuri, watakuwa wanajua Wasukuma wenyewe kwamba lile linaitwa ibelambasa. Kwa hiyo ule mti nao unaweza ukaangamiza familia msipoufuatilia ile dawa, msipoifuatilia inaweza ikaangamiza familia au inaweza ikasaidia familia kwa namna ya kwao, lakini manake lile linahitaji kila mwaka lifanyiwe mitambiko ya kumwaga damu, aidha lile mnyama au lile binadamu. Mtajua nyinyi sasa.
Okay.
Unaona?
Wakati tunaelekea sasa mwishoni mwishoni, tuweze kumaliza, ingawaje tumeongea pia kwa kifupi. Uliwahi kuachanisha ndoa? Mtu labda anakuja anakwambia bana dawa hivi. Uliwahi kumsaidia mtu katika swala hilo?
Labda niseme kwamba kwa kweli kuja kuomba mtu dawa ni wengi sana. Manake unachokisema, manake ninapozungumza hapa, manake ninaongea ambacho kitu nimewahi kukitenda Na kwa kuwa nilishaamua kuhama ule ufalume lazima nikiongee. Na Dar es Salaam ni wengi sana wa namna hiyo. Maanake mtu anakuja anakuambia anahitaji dawa ya kusambaratisha ndoa ile, nataka niolewepo mimi. Hiyo kwa kweli nishawahi kuifanya, na ndoa zilisha nyingi tu, si moja. Ndoa ni nyingi, na wa vile wana mimi mume wangu ashikiki nyumbani, nataka ashikike, na yenyewe nishaifanya. Kwao ni ndoa, niseme tu kwamba ni ndoa nyingi ambazo huwa namsihi hata Mungu kwa sasa asimame kwa rehema zake, ambazo kwa kweli kwa muda ule zilivunjika, na walishukuru niliyowatendea yale, wakapata nafasi ile, lakini kwa kuwa tulikuwa tunatenda hatufahamu, tulikuwa tunaona mambo ni kawaida tu, tena ni mazuri. Ila nishawahi kuagua watu wa namna hiyo na ndoa zikafa kabisa. Unaona, hiyo ishatokea.
Uliwahi kufanya mauaji, kusababisha mauaji kwa mtu yeyote, labda pengine mtu amekusaidia kwamba amuue ndugu yake au wewe mwenyewe kwa mkono wako kupitia zile nguvu za giza ambazo ulikuwa ukizitumikia wakati huo?
Labda niseme tu kwamba kuua kuna, nakumbuka Dar es Salaam niko pwani pale Bagamoyo, kuna mwanajeshi mmoja alikuwa ameharibiwa sana maisha na mama yake. Alikuwa anafanyia kazi Bukoba, ilifika sehemu mpaka akafukuzwa kazi. Mama yake alikuwa ni mchawi, ni chanzo kikubwa cha kuharibu maisha ya familia yake. Yule mwanajeshi alinipata, tukafanya mazungumzo, walimfuata mama yao akakiri kwamba yeye ni mchawi. Na nilikuwa na nguvu moja, nilikuwa na kisu kimoja ambacho kile kisu nilikabidhiwa na yule mzee ambaye siku nahapishwa. Kile kisu nilikuwa nikikitolea kwa mtu nikamwambia hape maneno, akikeuka kilikuwa kina uwezo wa kwenda kummaliza. Unaona, kile kisu tangia nilipoamua kuokoka kilipotea tu chenyewe, sikujua hata kilikoelekea. Sasa siku nimepelekwa, kuna maeneo kabisa ya kule Bagamoyo, kivuka kiwango panaitwa Kalabaka. Kabla hujavuka kiwango kuna kakijiji kanaitwa Kalabaka. Tulienda mahali kule, tulipofika kwenye kasenta tukashuka tukateremka. Nilikuwa na kakaangu huyo aliyefariki pamoja na mke wake, tena nisiseme mke wake, alikuwa ni hawala yake, maana mke wake tuseme alikuwa na wake wawili. Ndio tulienda naye kule, wanipeleka yule bibi. Nilimhoji sana kuhusu uchawi, akakiri kweli ni mchawi. Wakati namhoji na mimi mwenyewe niko kwenye kile kile chama. Kwa nikamuuliza, umekubali kuachana na habari hizi za kichawi? Akasema ndio. Umekubali? Ndio. Nilipokuwa nikimuuliza hivyo, nilikuwa namaanisha kwamba uchawi wake alikuwa anautumia vibaya kuwaharibia wanaye maisha, yani wakose kazi. Ule uchawi alivyokuwa akiutumia ameua watoto wake wengi sana, yani ameua ovyo ovyo kinyume na taratibu. Mimi nikamwambia basi nitakuja kesho nikupe kiapo, maanake nimesubiri ili usiku tukawasiliane na wachawi wa Bagamoyo wale. Ilifika usiku kweli, wale watu walijitolea wakaniambia watanipa milioni 2. Ninapozungumza hivi ndivyo ilivyokuwa. Alinitangulizia milioni 1, akasema siku ukimaliza kazi milioni 1 nafanyaje? Nakupa. Usiku nilifanya mjadala na wale watu wa kule ambao ni wachawi, tulizungumza nao, nikaulizia na kuhusu yule bibi, wakawa wamenipa maelezo ya kwamba sisi bado tunamhesabu ni mwanachama. Tulimwambia uwe mume wake akakataa, ikabidi sasa tuwe tunamshinikiza kuchukua wanaye. Sisi yani waganga wana mawasiliano makubwa sana na wachawi. Niliwaomba, jamani, ningependa kufanya hivi na hivi kwa ajili ya hiki. Nikawa nimepata ridhaa. Sasa nilipopata ridhaa, nikamuita yule bibi kule kule, nikamwambia, kwa hiyo hutarudia kuwaonea tena watoto wako, kuharibia maisha, uko tayari kutoa sadaka ya mume wako kama wanavyoomba wenzako?
Akakiri kweli niko tayari. Nikasema ukirudia tena kuharibia hawa maisha ambao ni wanao. Akasema naomba hicho kisu nikishike kinifanye kitakavyonifanya. Maana alikuwa anajua utaratibu wa kile kisu. Ukikeuka chenyewe kinakumaliza. Kweli alipomaliza, kesho yake asubuhi nikaenda kule nikamwambia mimi nishamaliza utaratibu, nimeshamaliza kutengeneza dawa usiku. Nilikuja nikatengenezea mambo, muda wowote utaitwa kazini. Akalegeza kamba kweli, huyo akaitwa kazini, maana alikuwa amemfungia kazi yeye. Unaona, alipoitwa kazini, mimi nikawa nimetoka Dar es Salaam nimerudi nyumbani. Nilipokuwa nimerudi nyumbani, yule bibi akataka tena haribu. Kwa kuwa alikuwa amekula kiapo cha kichawi ni kibaya sana. Kwa kuwa alikuwa amekula kiapo, yani mimi nilikuja kupigiwa tu simu. Maanake kisu kinapoenda kufanya mauaji, unaweza usijue na unaweza ukajua. Kilipoenda kufanya mauaji baada ya siku 3 ndio nikajua mimi. Na nimeshapigiwa na simu. Na kipindi napigiwa simu kiko nyumbani, mimi niko Kenya, niko Isibania pale. Kweli niliporudi nikakuta kimeshatenda mauaji. Unaona, nikawapigia simu, watoto wakafurahi kweli. Kwa hiyo kiukweli hilo lilitendeka. Siwezi kusema uongo mbele za Mungu. Watoto nao wakafurahi. Bora kabisa amekufa, bora kabisa amekufa. Unaona? Lakini ni kufanya vile kwa kutokujua. Unaona kile unachokitumikia kwamba kinaweza kikakupa madhara gani.
Kuna hili limekuwa linajitokeza sana kwamba mara nyingi hasa mwisho wa mwaka kama hivi mwezi wa 12, mambo mengi yamekuwa yanatokea hapa katikati, hasa masuala ya ajali ambazo saa nyingine zimekuwa zikishirikishwa, yamekuwa yakihusishwa sana na imani za kishirikina, kwamba wachawi wanadondosha sana magari hasa kwa kipindi hiki. Na wakati mwingine watu wamekuwa na hofu, ikifikia mwezi wa 12 mtu anakuambia mimi sisafiri mpaka mwezi wa kwanza, au watu wengine wanawahi kabisa kabla ya mwisho wa mwaka. Ni kwa nini ajali hizi zimekuwa zinahusishwa sana na mambo ya kishirikina?
Kwanza nitazungumzia kuhusiana na ajali hizi. Ajali ziko kama aina mbili. Aina ya kwanza ya ajali huwa zinatengenezwa na wachawi wenyewe wakihitaji, yani tuseme wakiwahitaji watu wanao wataka, ambao nimezungumza mara ya kwanza kwamba majina yao yako kule, yashawekwa kwenye orodha. Ajali za pili huwa zinatengenezwa na majini. Nimesema majini yako aina, tuseme yako aina tatu kuu. Aina ya kwanza yanajitegemea yenyewe kama yenyewe, ambayo yanajiongoza. Aina ya pili, zile roho zimeingia kwa wanadamu ambazo zinaongoza wanadamu kwa mambo mabaya kama haya. Aina ya tatu ziko kwenye uchawi, kama ni hivyo hivyo tu, tuseme ni yale yale tu kwamba uganga, uchawi. Sasa ajali nazo, kuna ajali zinazosababishwa na majini, aidha yanataka damu. Chakula cha majini ni damu. Aina ya ajali ya pili ni ule utajiri wa ndagu wa matajiri wenye magari. Walishaandikiwa kwamba mwisho wa mwaka lazima gari yako iangushe ndio utajiri uongezeke. Yaani tajiri litakapoanguka gari lake, yeye huwa analilia kipatikane kitabu. Gari hana shida nalo, manake siri anaifahamu ya utajiri wake. Lakini tunaporudi sasa kwenye haya majini yanayojitegemea kama majini yanayotafuta damu,
Hapo tusaidie, kitabu gani unamaanisha?
yani tiketi, huwa anaulizaga tu kwamba kitabu changu cha tiketi na chenyewe manake anajua kitabu, anajua gari ni kawaida kwake, manake anajua siri ya utajiri wake. Unaona, sasa napokuja kwenye majini haya yanayotafuta damu, mfano yamepungukiwa damu kule, yenyewe huwa hayana cha mwisho wa mwaka. Yenyewe ni muda wowote tu yanapoona manani yao yamepungua kule, muda wowote anaweza yakaingia mitaani kusababisha ajali.
Lakini hizi za katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka huwa ni za matajiri. Kafara ni wale waliopewa. Unajua utajiri una siri kubwa sana. Usimkute mtu ana magari 10 ukafikiri kwamba hakuna kitu kilichotendeka pale. Huwa kuna siri kubwa sana. Manake unapofika mwezi wa 12 huwa kuna kafara, na ndio muda wa kutolea sadaka mizimu ya kifamilia. Utakuta mtu anaenda kwao, manake anaenda kwao asiyeokoka, manake anaenda kutambikia. Nimekwambia yale majini yaliyoingia kwenye familia kwa muda mrefu ndio yanaenda kutambikiwa, kupewa nguvu yaendelee kutawala kwenye ile familia. Ndio maana ya kwamba mwezi wa 12 kila mtu anaenda kwao. Haendi kwao kwa hasara. Sisi tunahesabu anaenda kwa hasara kwa sababu anaenda kumtumikia shetani. Ila yeye kwa ufahamu wake anaenda kuimarisha. Maana anaenda kuongea na wazee wake waliokufa. Maanake wazee wale waliokufa wamekufa kweli, ila maroho ya yale majini yaliyoingia familia ndio yako pale yanazungumza nao. Kwa ajali nyingi zinasababishwa za mwisho wa mwezi wa mwaka na za katikati wa mwaka. Wengi huwa ni matajiri hawa wenye magari. Yani biashara ya magari imeshamiri sana kwa sababu ni biashara ambayo mara nyingi imepatikana, yani utajiri wa magari mara nyingi umepatikana kwa njia ya ndagu, hususan matajiri wa mabasi. Na hii iko Tanzania ya kwamba mwisho wa mwaka watu wanakufa wengi, maajali yanatokea. Hii mitambiko mpaka wakubwa wa serikali wanaifanya ya kuua mwisho wa mwaka na katikati, wakitafuta waendelee zaidi kuwa viongozi, hawa nao waendelee zaidi kuwa matajiri. Hizo ndagu zipo na zenyewe za kumwaga damu za watu, tena wengi, sio mmoja. Labda ukisaidia sana kikutwa mtu yumo ana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ajali zinazotokea mwezi wa 12 ni tuseme tu ni nguvu ya kichawi iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha ya mtu fulani anufaike. Kwa anaamua kumwaga damu ya watu wengi ili utajiri wake upanuke.
Kuna aina ngapi za kusababisha ajali hasa kishirikina?
Aina za kusababisha ajali kishirikina, ninaweza nikasema tuseme kuna aina nyingi tu. Manake zile ni roho ambazo zinatumwa. Tajiri anaweza kamnuia dereva wake. Kunuia manake akamsemea maneno ya kwamba leo atakapoendesha gari langu afike sehemu fulani anywe kabisa leo, ili akaliangushe tu itimie ila ahadi yake. Na vile vile kuna hiyo ajali ya kunuiwa, kuna hiyo ajali ya kunuiwa tu moja kwa moja kwamba likifika sehemu fulani gari langu lazima leo lipate ajali, nimalize kafara ninayodaiwa, na natengeneza ile dawa inakubalika. Lakini kwa wakati mwingine naweza nikasema kwamba kuna madereva wengine walipoajiliwa kwa matajiri tayari wakatolewa kafara bila wao kujua. Kwa siku tu ikitimia aliyonuiwa, ameendesha pale gari hata miaka miwili, mwaka wa tatu unasikia ameanguka na gari, amekufa na ameua watu, na yeye habaki. Sio wa mabasi tu, hata wa mitumbwi. Matajiri wa mitumbwi mpaka auwe ndio apate samaki nyingi. Ndagu zinaenda. Ukienda ziwani mwisho wa mwaka watu wanakufa wengi, kwenye magari wanakufa wengi, kwenye yani sehemu nyingi, kwa sababu ndagu za matajiri wengi ni za kumwaga damu za watu. Lakini hizi roho za majini haya yanayotafuta damu yenyewe huwa ni kila siku, inapopungua tu yanaamua kutafuta. Lakini ajali za majini hazina nguvu sana kama ajali za ndagu. Manake ajali za ndagu ni za lazima. Hii jini inaweza likakutana na mtumishi wa Mungu likapigwa fire lisionekane tena, likawa limegairi kabisa. Lakini hawa ni nguvu ya king'ang'anizi, na asipoangusha gari atalaumu mno. Manake mwaka huo maisha yake yatashuka. Italazimika kama asipoangusha gari italazimika afe hata kwake mtu mmoja, unaona, au mkaaji. Asilimia kubwa ya watu wanaotoa ndagu unakuta familia zao zina wakaaji wengi mno. Haihesabu hasara, Kwa sababu anajua wale wanaokaa kuna siku watafanyika sadaka ya kuongeza utajiri wake. Kwa ndio maana ya ajali za mwezi wa 12 na haya mabasi tunayoyapanda tupande kwa kuomba sana. Maana yake unakuta basi kwenye, tuseme kwenye gearbox, unakuta wengine wamefunga hata mifupa ya robino pale. Ina maana kubwa sana. Unakuta wengine wamefunga hata nywele. Kuna mambo ya siri mno kwenye magari. Utakuta mdoli, wewe unafikiri ni kamdoli, kumbe kamefungiwa vitu mle ndani, kakapambwa kama kamdoli kwenye gari. Kwa hiyo kuna siri kubwa mno kwenye magari. Kuna siri kubwa mno.
Ilizi huwa inatengenezwaje?
Hilizi ziko aina mbili. Hilizi ili itengenezwe ambayo inaitwa ni hilizi ya kukulinda wewe, lazima kwanza ukatwe kucha zako za miguuni, za mikononi, utolewe na nywele za katikati, utolewe na damu zichanganywe, ndio tengenezewe na dawa. Hiyo dawa, kuna dawa wanaita ibelambasa, au kuna wengine wanatengeneza stachamwa. Yani unaweza sasa ukatengenezewa hilizi. Yani niseme tu kuna mifumo ya dawa nyingi, inategemeana wao wanachoangalia jini linalolinda familia yenu ni jini lipi ambalo lilibadilika likaitwa mizimu. Wanaita mizimu ipi? Ni Wasukuma wanaita masamvaki. Kwa hiyo lile jini ndilo litakalo wapa mwanga hawa waganga wa kienyeji, kwamba sisi dawa zetu zilikuwa hizi na hizi ambazo tulikuwa tunatakiwa tutengenezewe ndio tudumu kuiboresha familia hii. Sasa mganga, na ndani ya waganga kuna waganga kweli wanaomtumikia shetani na waganga wengine wa kuekti. Wapo mfano waganga wa siku hizi si waganga halisi, ni waganga tu wa kuekti. Hawajui chochote wala hawaijui siri ya uchawi ilivyo wala siri ya uganga ilivyo. Mganga asili kabisa, mganga ambaye mganga wa leo hii hata ukimwambia kwamba hebu potea hata dakika mbili, hawezi. Nipe hata dawa nisionekane, hawezi, hana hiyo dawa. Atakwambia nenda kwa fulani, na kwa fulani ukienda anakwambia hana hata yeye, na yeye anakuagiza kwa fulani. Waganga wa siku hizi tuseme ni watu waliokalili miti kwamba huu mti unasaidia hiki, lakini hawana uchawi wa asili kama waganga wa zamani. Wapo juu juu tu. Ninapozungumza nina uhakika, labda naweza nikasema kwa Mwanza hii mganga ambaye namuona na amezeeka amebaki wa asili, ambaye sasa anaweza akawa yuko karibu sana na Lucifer, ni huyu ambaye nimemsema mzee yuko Sengerema, anaitwa mzee Masunga, kwa Mwanza hii nzima. Lakini wengine nguvu ya kichawi kabisa hawana.
Kwa hiyo hawana uwezo wa kutengeneza ilizi.
Uwezo wa kutengeneza hilizi wanao, kwa sababu hilizi ile ambayo haimpi mtu kwenda mahali kokote. Hilizi kama kini macho. Unajua kuna hilizi kabisa inayompa mtu, ukimtengenezea mtu unaiona hilizi inapumua hivi. Na kuna hilizi nyingine unaitengeneza hitapumua.
Inayopumua inawekewa kitu gani cha kupumua?
Nimezungumza kwanza, wanakata kucha za mguuni, mkononi, kisha wanatoa damu yako, wanatoa nywele za katikati na wanatoa mchanga kwenye kivuli chako. Maanake tayari mwili wako mzima umefungwa ndani ya hilizi. Natafutwa sasa dawa. Kuna aina ya dawa nyingi inafungiwa mle. Manake uhai wako wote unatembea kwenye ile hilizi. Siku ikipotea ile hilizi, manake amepotea maisha yako. Lakini leo unakuta mtu anatengenezewa hilizi na inapotea, maisha yake yako pale pale. Ndio maana nikasema kwamba uchawi wa sasa hivi sio uchawi, ni wa kubashiri. Watu tu wameamua kuiga mfumo ule ule, ila kusema kwamba ni wachawi halisi hapana.
Kwa nini mtu anatengenezewa ilizi na kusudi lake, lengo linakuwa ni kitu gani?
Mtu anayehitaji hilizi, manake kuna wengine wanahitaji wawe na hilizi, manake ile ni ishara ya kumuonyesha kwamba hapa mahali ni pabaya au mahali pazuri. Hilizi inatengenezewa dawa, ni kama nilivyosema kwamba yale, ndio maana unakuta watu wanakuambia machara yalikataa hapa sikupita, yani machara yalikataa kabisa. Manake ile hilizi imewekewa roho fulani, lile jini la kifamilia limepewa nguvu fulani ya kukulinda wewe. Sasa unapofika sehemu likaona lile jini kwamba ile sehemu ni mbaya, inabana ile hilizi. Huku ni kubaya, ona hilizi yangu inataka kupasuka, ngoja nibadilishe njia.
Unaona? Kumbe kilichosababisha sio ile hirizi, ni lile liroho lililoko ndani ya familia yenu. Sio, umenielewa? Ambao limekaa kwa muda mrefu. Huyu alichotengeneza hirizi amefanya tu kuliboreshea kwamba lipate mahali pa kushikia, ili huyu aaminike kwamba ni mtumishi wa shetani mzuri, na lenyewe liaminike linalinda vizuri. Sijui umenielewa.
Okay. Sawa. Wachawi walioko Mwanza, wachawi walioko Mwanza na kwa mfano labda na wachawi walioko Shinyanga wanafahamiana? Kwa sababu nilisikia mmoja akasema kwamba kuna mahali ukienda kama wachawi wa ukiwa mchawi ukienda mahali fulani, wale wachawi wa ile sehemu hawakujui, wanaweza wakakukula, yani unaweza ukaliwa na wale wachawi. Je, wachawi wanafahamiana au inakuwaje?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua haya mambo kuna watu wengine wanayasema kwa kutokuyafahamu kiundani zaidi. Kila mchawi anayeitwa mchawi ana nembo. Na mchawi yoyote hali kokote atakakohamia anachata. Mchawi mwenzake akifika tu anajua huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo hili la kusema kwamba uhamie sehemu fulani wakashindwa kukutambua, hilo ndio naanza kulisikia, kwa sababu nembo za wachawi kwa haraka haraka wewe huwezi ukajua, ila wao hata sisi tulipokuwa kule kwa tunafahamu. Hata ukikutana kwenye gari unajua huyu ni mchawi wa mahali fulani na nembo yake ni hii hapa, na anatumika namba fulani, kuna namba, kuna ngazi, unaona. Manake yani nikianza kuzungumzia ngazi, kuna ngazi aina nyingi sana.
Kwa uchache tu.
Unaona, labda nisemee kwa uchache. Mfano walioko kwenye kitengo cha kuua watu, akiua mmoja huwa anawekewa ngazi, anaandikiwa moja. Akiua wawili anaandikiwa wawili. Akifikisha watatu manake cheo kimeanza kupanda, anawekewa nembo 03. Kwa hiyo anafahamika tu mahali kokote atakakokwenda, cheo na nembo ya kwake, kwamba huyu ni mwenzetu. Na mtoto akizaliwa na mchawi huwa analisishwa mzizi wa kichawi akiwa mdogo. Manake kitovu chake kinapokatwa, kama ni mtoto wa mchawi, kikikatwa kile kitovu kinatengenezewa dawa, anapewa mkononi ile dawa, manake ameunganishwa na lile jini la kuotesha uchawi kupitia kile kitovu. Kitovu kina siri kubwa sana. Kitovu hiki ambacho tunazaliwa kinakatwa kina siri kubwa sana na kina mambo makubwa ya ajabu. Kitovu hicho hicho kinaweza kikakuamulia maisha na kikakuharibia maisha.
Ndiposa tunafika tamati ya simulizi yetu, simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha, ikiwa leo ilikuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yake. Bila shaka msikilizaji, kufuatia simulizi hii utagundua dhahiri shahiri kuwa ni vema kila siku kumwomba Mungu atuepushe mbali na mambo yote haya ambayo yanafanywa na nguvu za giza juu yetu, kuharibu, kuteketeza na kuangamiza kabisa hatima za watu wa Mungu. Basi tukutane wakati mwingine katika mwendelezo wa simulizi yake Bwana Elias, ambapo bila shaka sasa tutaanza kuzungumza naye. Ataanza kutueleza kuhusiana na safari yake ya kumpokea Kristo Yesu katika maisha yake, ingawa mengi aliyoyapitia kwa sasa ameyasahau na imebaki story. Jina langu naitwa Bosco Robert. Tukutane wakati mwingine.